KTN News.
Naam, tuelekee kaunti ya Kakamega ambako zaidi ya familia 8,000 kutoka eneo la Isulu Ikolomani, kaunti ya Kakamega zimeshikilia hazitakubali kuhama makazi yao ili kutoa fursa kwa kampuni ya mwekezaji wa kigeni kuendeleza uchimbaji wa dhahabu katika eneo hilo. Wakazi hao wanasema imewachukua miaka mingi kujenga makazi yao na kuwa maisha yao yatabadilika iwapo watahama. Vilevile wachimba migodi wadogo wadogo wanasema kwamba ujio wa kampuni hiyo kutawapoteza kazi ama kutawapotezea kazi, na iwapo ni sharti basi wahusishwe pia. Zoezi la kuhusisha umma ama kuhamasisha umma lilisheheni joto jingi, huku uongozi katika eneo hilo ukipeana masharti kabla ya shughuli hiyo kung'oa nanga.
Eneo la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, kwa muda limejulikana kwa uchimbaji dhahabu, migodi kadhaa ikiwa eneo hili na kusheheni shughuli chungu nzima ambazo kulingana na wakazi ndicho kitega uchumi chao kikuu. Shughuli katika migodi hii si za kisasa, na sasa pamefika mwekezaji wa kigeni, ila ujio wake uliokuwa uwe wa baraka, wakazi wanasema unawatia hofu. Familia 8,000 zinatakiwa kuhama kutoa nafasi kwa shughuli za kampuni hiyo. Mmoja wa wakazi hawa ni Edwin Shivachi mwenye umri wa miaka 42. Tunapofika kwake anaendelea na shughuli zake, na ripoti za kuhama anasema zinatia hofu na katu hawatakubali.
Kutoka hapa uhame ni kama mtu kupeleka wewe theater, sababu hujui kule unaenda kukaa na nani, manake hatutakuwa pamoja. Huyu jirani yangu atakuwa mahali tofauti, mimi nitakuwa sehemu ingine tofauti, na nimemzoea. Sasa huko kwenda kuanza maisha ingine mpya ni ngumu. Mimi naona hatutahama.
Kulingana naye, wamekuwa wakiendeleza uchimbaji dhahabu huku wakiishi eneo hilo. Wanasema itakuwa bora iwapo kampuni hiyo kwa jina Shanta Gold itaendeleza shughuli zake pasipo wao kuhitajika kuhama, na kama ni lazima basi masharti yapo.
Nimezoea kukula kwa hii dhahabu. Hii kidogo kidogo inanifaa sana. Hiyo pesa mingi sioni ikinisaidia. Hii dhahabu kidogo kidogo hii ndio imenijengea hii nyumba. Hii tu ya kutoa na mkono hii ndio mimi nimezoea hiyo.
Mita chache kutoka kwake tunakutana na Rosemary Sipeta. Yeye pia licha ya kuishi hapa anasema amefaidi pakubwa na uchimbaji dhahabu, ila pendekezo la kugura anashikilia hatakubali.
Sisi tunaamini sana tukikaa kaburi ya baba yetu. Kwa hivyo hakuna mtu anaweza kutuhamisha. Hata ulete milioni hatuwezi kuhama. Tutakaa tu hapa hivi, tutajua pia tunahangaika, tunalea watoto wetu, tunakaa kwa boma letu, tunalima boma letu, sasa hatuwezi kuhama.
Wakuje tushirikiane, kile tunapata tunagawana nao, lakini mambo ya kuhama sioni, kwa sababu hata hapa chini wakisema wanataka kuchimba, ukiingia kule ndani mababu zetu walikuwa wanatembea hapo ndani nao wazungu. So si ajabu pia si tushirikiane, kwa sababu hata technology imekuja, watusaidie na technology na tuendelee kuishi maisha yetu tu.
Tunazuru migodi kadhaa na wachimba migodi wanajibidiisha, huku wanawake wakisafisha chembechembe za dhahabu kusaka pato la siku. Wakazi wa eneo hili la Isulu wanapozidi kuelezea hofu kuhusu pendekezo la kuhama makazi yao ili kutoa nafasi kwa kampuni ya kuchimba dhahabu, wachimba migodi eneo hili pia wanaelezea wasiwasi kuhusu hofu ya kuachwa bila kazi, na sasa wanataka tu kampuni hii iweze kuwahusisha katika operesheni zake. Mara kwa mara maafa hushuhudiwa migodini kutokana na kukosa vifaa vya kisasa na ujuzi hitajika. Kampuni hiyo ikilenga kubadili hali na kufanya uchimbaji dhahabu wa faida.
Kulingamana na Mining Act inasema mwekezaji akiwa hapa yafaa atafute wafanyikazi kutoka area hii. 70% ya wafanyikazi wake wanafaa watoke katika mining community. As we are talking now, wafanyikazi wake 70% ni watu wa nje. Sisi hatuko ndani hata na 30%.
Kulingana na taarifa kutoka kampuni hiyo, tayari wamefanya utafiti na uasisi wa kimazingira na kuwa zoezi zima litakuwa lenye faida si kwao tu ila pia kwa jamii ya eneo hili na kaunti mwenyeji. Utafiti huu pia umefanywa katika eneo la Ramula, kaunti ya Siaya, na kampuni kuu inatarajia kuwekwa eneo hilo Huku dhahabu kutoka Ikolomani ikisafirishwa hadi huko kusafishwa.
I am against any idea of mining here and taking it to Ramula for refining or for whatever purpose. It must be done within Ikolomani.
Zoezi la kuhusisha umma tayari liliandaliwa ila mwafaka haukuafikiwa. Alan Ochanda, KTN News.
Na kamati ya vyama vya kisiasa hapa nchini imependekeza kuongezwa kwa idadi ya makamishna katika tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC.